Choma.
Shalom kanisa. Shalom baba. Mimi ni mwanafunzi wa kidato cha pili, nimesoma miaka 2 kidato cha pili, lakini sikufanikiwa. Baba yangu akaniambia kwamba namsikilizaga Nabii Frenki. Akaniambia nenda kwa Nabii Frenki, alafu amesema kwamba atakuwa anagawa maji. Hiyo siku ikawa ni ya Jumapili, nikaja mpaka hapa hivi.
Ehe.
Nilipofika hapa hivi akahubiri akahubiri, baadaye akasema mchukue maji. Mimi nikachukua maji ya ulinzi, ila sikuchukua maji juu ya masomo. Nikachukua maji ya ulinzi nikanywa, nikachanganya kwenye chakula changu, nikamwaga kwenye mazingira nyumbani kwetu. Baada ya hapo, kuna roho ya harufu, yani harufu ya muozo, yani napata kwenye pua yangu. Nikasema hii ni nini? Nikamuuliza mama, mama akasema mimi simwamini kwanza Nabii Frenki. Nikamwambia mama, mimi namwamini kwa sababu nimeenda Jumapili na nimepata hivi napata harufu ya muozo, sijui ni harufu ya nini. Baadaye nilipofika hivi dirishani kuna shimo, yani kuna shimo ambayo imetimua, halafu kuna yani mfuniko wa chupa umeonekana.
Ngoja. Ngoja. Ulichukua maji ya ulinzi.
Ndio.
Ulipofika nyumbani ukasikia harufu ya muozo.
Ndio. Nikasambaza maji nikachanganya kwenye chakula na nikanywa. Baadaye ndo nikaanza kupata harufu ya muozo.
Ehe.
Nikamuuliza mama, akasema, akaniambia mimi simwamini Nabii Frenki, ila mimi nikamwambia mama, mimi namwamini kwa sababu nimeenda Jumapili na leo napata harufu ya muozo. Akasema haya, shauri lako, ona baba yako.
Ehe.
Ni sasa pale kuna dirisha nyumbani kwetu. Hiyo dirisha nikaona mfuniko wa chupa, nikasema mfuniko ni wa nini? Sikutilia maanani saa hiyo, nikafua nikamaliza. Nilipomaliza kufua nikasema kwa nini siangalia hapa? Nikachukua jembe nikafukua. Nilipofukua nikasema mbona ni chupa nzima imefukiwa humu. Nikachukua ile chupa nikafungua kudondosha hivi ni nywele ambaye niling'olewa huku kisogoni. Na hapo
Ngoja. Ulipofungua
nilipofungua nikadondosha hivi nikatoa nywele ambaye niling'olewa huku kisogoni.
nywele zako wewe ulinyolewa kisogoni.
Ndio. Ndio.
Ulijuaje kama nywele kwako? Ulijuaje kama ni za kwako?
Nilizijua kwa sababu nilikuwa hapa niliona hapa sina nywele.
Ulinyolewa nywele.
Nilinyolewa nywele.
Ukatoa nywele, ukatoa kichupa.
Ndio.
Ehe.
Nikadondosha hivi nikatoa nywele. Nikatingisha tena nikatoa karatasi imeandikwa nimetupiwa majini 10. Jini moja ya kahaba, nyingine ya kunywa pombe, nyingine ya kulaghai watu, yani nawafuta watu kwangu mimi, yani wanipende, yani nifanye mambo yasiyo kawaida.
Ngoja. Ushuhuda mzito huu. Ngoja, tuna taratibu. Yaani ulipo mimina chupa, ukatoa nywele.
Ndio.
Ukamimina tena ukatoa karatasi.
Ndio.
Imeandikwa?
Nimetupiwa majini 10.
Imeandikwa, hiyo karatasi unayo?
Karatasi sina, baba alikuja akachoma.
Ehe. Imeandikwa?
Na majini 10, jini wakataja jini wa kwanza, jini yani jini wa ukahaba, nifanye umalaya. Jini ya pili ni jini wa kunywa pombe. Kweli baba, mimi nilikuwa nikiwa shuleni.
Ngoja, ngoja, ongea taratibu. Jini wa tatu.
Jini wa tatu ni jini yani nawavuta wanaume kuja kwangu, yani wanaume wanakuwa wananipenda kiasi kwamba yani mwanaume akiniambia nakupenda, mimi niko tayari kwa lolote lile, hata anipe hela au asinipe, yani mimi niko tayari.
Na ndivyo ilivyokuwa maisha yako.
Ndio baba.
Hebu tuanze jini la ukahaba lilikuwaje?
Yaani nilikuwa natamani sana niwe mwanaume, na nilikuwa sitaki hata kusoma, yani nataka tu wanaume kwangu kujua maisha yangu. Nataka leo niolewe na huyu, kesho na yule, na kesho kutwa na yule baba. Na hao majini,
Eh, ngoja, jini la pili akasema ni jini nini?
jini wa pili yani ni jini wa kunywa pombe.
Kunywa pombe.
Baba, mimi nilikuwa nakunywa pombe, baba yangu ananishauri usinywe pombe, ila nilikuwa form 2, nimesoma miaka 2 bila kufanya mtihani na bila mafanikio.
Kipindi chako form gani?
Mnaelewa? Maana binti hapa kilicho kinafanyika kwenye maisha yake ni uchawi. Uchawi umefanyaje? Umewekwa chini, wachawi wamefukia. Ndio anamwambia jina, anachukua jina lako, anaandika, anakuandikia, anaandika anachokitaka kwako. Uchawi ni maneno, matamshi. Baada ya hapo,
Baada ya mimi nikaa na washauri wanafunzi wenzangu, naambia kunywa pombe, yaani wengi wao ni wanaume, yaani wengi ni mwateka hadi sasa hivi bado baba anakunywa pombe. Nahitaji baba uwasaidie.
ngoja ngoja, wakati huo ulipokuwa unakunywa pombe na wewe ukawa unawashauri,
Na washauri, naambia kunyweni pombe, pombe ndo kila kitu. Kwanza ukisoma unaelewa.
na wakaanza kunywa pombe,
Wakaanza kunywa pombe baba mpaka na leo, na sasa hivi uko kidato cha 4
wanakunywa pombe.
wanakunywa pombe.
Hivi mnaelewa? Maanake huyu dada akafanyika kuwa mtumishi wa wachawi pasipo kujua yeye, akaanza kuharibu wengine pasipo kujua.
Haya, nikatingisha tena, nikatoa tena, yani mkono wa chura, ndio na mkono, yani hii mguu wa mbele, yani nikatoa, nikamwambia mama, njoo uone mavitu ninayotoa.
Mkono wa chura, yaani mguu wa chura, mguu.
So simwamini Nabii Frank, yaani kuanzia hapo mama yako alikuamini, amini kabisa.
Na kuanzia siku hiyo ulipotoa hivyo vitu vilivyochomwa kwenye pombe, ulijirudia tena?
Haijarudia mpaka na leo baba, niko vizuri kabisa kabisa, yani hata harufu ya pombe mimi sitaki.
Umeacha pombe kabisa. Habari ya wanaume,
Yaani wanaume siwataki kabisa. Yaani baba, mimi nilikuwa sina simu, yaani nikaamua atia kabisa kununua simu kisa wanaume.
na ulikuwa na kama wangapi wakati huo? Ulikuwa na kama wangapi?
Yaani na wengi baba.
Zungumza.
Baba ne wengi mtaani, usiseme mtaa kijiji ambacho mimi naishi ni wengi, shuleni nao ni wengi.
Kije tupige hesabu kadirieni kama wangapi?
Baba, yaani 30 sijui.
30.
Ndio baba.
Ameshachawiwa, hawezi kujizuia. Na kila mwanaume akimuona, kila mwanaume pale amesema kwenye kanisa andiko kwamba awe mtu wa kuwavutia wanaume. Yaani akipita mume wa mtu, akipita kijana, anajua tu anampenda dada. Kuna ndio maana yake kwamba kama ni mume wako, mlinde kwa maombi. Anaweza katika pasipo kujua. Na baada ya siku hiyo walifuata tena
Yaani baba wakana nitokezea usiku, yaani watu wanakuja, yaani
kwenye ndoto.
ni sura mkeo mdogo wa baba yangu, yaani sio ndoa mwanamke huyo, sio ndoa.
Okay.
Yaani anaona kabisa, ananiambia kwamba nimeshika elimu ya familia yako, maana baba yako hana kitu cha kuwaridhisha wadogo wako ambaye ni wa kiume. Na kweli baba, mimi na wadogo zangu wa kiume watano, yaani kwetu hamna shamba, ni eka 2 tu. Na hiyo eka 2 ikachukuliwa udongo wake ikaekwa ndani ya ile chupa ambacho mimi ndio imeandikwa vitu vyangu, na nikatoa mguu wa chura na nikakuta nywele zangu. Yaani ilikuwa hatuvuni chochote baba, tunalia ni njaa, yaani njaa. Nikaenda huko shule ya mtu binafsi baada ya serikali kunikataa, wakasema huyu mtoto hatumtaki kwa sababu anakunywa pombe, ni kahaba. Yaani wamenidhihaki kwa